Harmonize namfuatilia. Kwanza Harmonize anaitwa Aiyola, alianza na Jacqueline Wolper. Akamla mzigo, akamtema. Kwa kifupi nataka niongee ukweli, watu wajue kwamba Harmonize ni mshamba wa mapenzi. Sasa ni mshamba wa wanawake wenye mikalio. Hawa wanawake wenye mikalio kwanza wengine wanachoma mishindano. Mfano mtu kama Kajala. Kajala ni mwanamke ambao ana mshepu mkubwa. Alafu pia Harmonize akishaangalia ile shepu anakufa na asipoangalia atafilisika. Naweza nikasema kwamba ili Harmonize afike mbele, angalie kaka yake Diamond. Diamond Platnumz kaweka wanawake chini. Sasa Harmonize akileta umalaya wa shepu au wa makalio, basi Harmonize atafeli game. Tukiangalia yule mwanamke aliyokuwa naye ametamba naye na kuja naye taifa, anaposti naye, leo hii anamwacha, lakini alimpenda kwa ajili ya makalio. Harmonize yeye kashasema anapenda nini, lakini sisi watu tuliosoma tunasema huo ni ushamba wa wanawake. Kwa hiyo Harmonize kama kaka yako Baba Rabiat, ukikaa unawaza ngono zembe, leo huyu kesho huyu, kwanza utafeli maisha.
Kwani Harmonize anafanya ngono zembe?
Unavyosikia kamwacha huyu kamwacha huyu, kisayansi ni ngono zembe. Harmonize ni msanii tunamtegemea itangaze Tanzania kwa kuimba, ila sasa kwa sasa roho yake na hela zinazomsumbua kawekeza kwenye mapenzi, na kwa kuwa mapenzi ni hela, anachagua wanawake wanaowataka wenye mikalio. Sasa huyu mwanamke aliyemwacha ni mdogo, angetulia na yule mdogo, ana makalio kama mapipa, alikuwa mpaka hata kwenye gari hawezi kuingia yule mdada. Harmonize katulia. Leo hii sio kamfanyeje, anataka kumrudia Kajala. Kwa hiyo huo unaitwa ushamba wa mapenzi. Unaona? Damu nani Harmonize na Kajala wapi na wapi? Kiumri, kishepu. Unaona? Kwa hiyo huyu mwanamke aliyemwacha Harmonize, huyu mwanamke naye akaenda akivaa kimini kipya, Harmonize atamrudia. Kwa kuwa Harmonize kinachomsumbua akili, ubongo, ni wanawake wenye makalio makubwa. Yaani hicho ndio ushamba wa Harmonize.
Sasa unadhani Harmonize kwa nini anapenda wanawake wenye makalio? Wewe kila ukiangalia unadhani kwa nini Harmonize anapenda wanawake wenye makalio?
Harmonize ninachokiona mimi anapanda wanawake wenye makalio kwa ajili ya vitu vingapi? Viwili. Kwanza Harmonize ni mwanaume au nani aliyokuwa anakataliwa na wanawake alivyokuwa hana maisha. Hiyo ni saikolojia. Kwa hiyo Harmonize kaanza kukubaliwa na wanawake baada ya kupata nini? Maisha. Na pia baada ya kuwa star, kila mwanamke anakuja. Sasa uruka yake yote wanawake wenye makalio ndo wanajuaga ndo wanawake wazuri. Kwa hiyo Harmonize bado anajua mwanamke mzuri ni mwanamke kwenye makalio. Yeye yuko kama anawakomoa. Lakini huo ni ushamba wa mapenzi. Harmonize kaanza kupendwa na wanawake siku hizi. Tukimchukulia Harmonize alivyokuwa mdogo, alikuwa anaonekana alivyokuwa na maisha, sura yake ilikuwa ni ya kawaida, sio ya kupendwa mpaka aonge. Kwa hiyo Harmonize mpaka hapa alipo, ushamba wa mapenzi ndo unaomsumbua. Harmonize namshauri atafute mwanamke mwenye tabia nzuri, Muislamu mwenzake, aoe, atulie, aachane na wanawake wenye makalio. Sasa huyu Kajala amemwacha, anamrudia. Wewe mtu anamrudia range tatu, huo ni ushamba wa mapenzi. Amwangalie kaka yake Alikiba, amwangalie kaka yake Diamond Platnumz. Wao wako kisoka, wako kimiziki zaidi. Lakini Diamond tulimuona alivyomwacha Tanasha, hajatambulisha mwanamke mwingine. Diamond sasa hivi ukiona yeye yuko na watoto wake, wanawake pembeni, na anaendelea na maisha. Lakini tukiangalia Alikiba tangu amwache mke wake huyo aliyomuoa, hatuoni chochote, maana kwamba wale sio washamba. Lakini Konde Boy, ushamba wa mapenzi unamsumbua. Kwa nini Harmonize anapenda wanawake? Ni ushamba. Kaanza kupendwa Harmonize tangu aanze kuwatumia wanawake, hata miaka miwili yana bado ana ushamba wa mapenzi. Kaanza kukubaliwa juzi juzi baada ya kuwa star, baada ya kutoa ile nyimbo ya uno likiteguka huwezi kutembea lakini Makonde la Kichaga.
Unadhani kwamba baadhi ya watu wanavyomwambia kwamba Harmonize kupenda wadada ambao wana makalio, wana maumbo mashape, nadhani kile kitu kinampa sifa zaidi ya kuzidisha ama vipi? Cheta, unaona vipi?
Harmonize kwanza angalie maromodo wake, angalie kwanza makina 50 Cent.
Unaona hadi Manara akamposti Haji Manara.
Subiri, angalie kwanza 50 Cent, mke wake alikuwa ni Sahara, ana shape. Angalie Beyonce, male mastaa wakubwa, ana shape. Angalie Diamond, mademu zake hawana shape. Angalie Alikiba. Kwa hiyo angalie mastaa wenzake. Harmonize ni star wa Afrika, sio msanii mdogo, ni mkubwa. Ila Harmonize bado kimapenzi anaishi kiuswahilini. Wanawake wenye makalio makubwa wanapendwa na maskini, wanapendwa na wanaume ambao hawana hela. Ila watu wenye akili timamu wanapenda wanawake mimodo.
Kwa hiyo mabilionea na mastaa wengi duniani wao mademo,
Bill Gates kaacha mke wake ana shepu. Ano, tuje tukamwangalie Sara wa mwani wa 50 Cent ana shape. Haya, huyu alioimbaga nyimbo ya ama katika ama asla Beyonce, Rihanna wana mashepu yale makubwa, si ndio wako na watu wakubwa.
Wakina Rihanna.
Jay-Z ashai kutambulisha mwanamke mwenye shepu au shai kuona mtu gani duniani? Obama, wote watu wakubwa. Nani Harmonize peke yake ndo anawadhalilisha wasanii kukaa anapenda pika mchukua nani yule ana mashepu. Kwa hiyo Harmonize, mimi naitwa Baba Rabiat na kushauri kwanza leo acheni wanawake wenye makalio makubwa, utaonekana ni mshamba. Tafuta mwanamke mwenye pasi kabisa, ana kalio kabisa, kapiga pasi, wekeni ndani alafu tulie, ututangazie Tanzania yetu.
Wataka kusema kwamba Harmonize ana akili za kimaskini.
Ah, no, ana akili za kimaskini, ana akili za vijana wa kimaskini. Kwa kuwa wanawake wenye makalio duniani wengi wanapiga shindano. Unamuona Hamisa. Hamisa mara ya kwanza alikuwa ni mshamba, akawa anapiga shindano, anavimba makalio, anavaa yale maboksi. Alikuwa na makalio watu walikuwa wajui. Baada ya Hamisa kutembea na Rick Ross miaka miwili, Rick Ross akamwambia unafanya nini? Sasa hivi Hamisa makalio yake yamekuwa ya kawaida, maana kwamba sasa hivi kanyo, yaani sasa hivi kaelimika. Haya, tumwangalie Wema Sepetu, alikuwa na mzigo, ilikuwa balaa. Wema Sepetu alikuwa na mdude. Diamond akasema wote, baada ya Diamond kuelimika akamwacha nani? Nani huyu Wema Sepetu. Sasa baada ya Wema Sepetu akaona kumbe wanawake wenye makalio duniani hawana soko, kaenda akayapunguza, sasa hivi kawa modo. Angalia yuko na Whozu. Sio kama umeelewa. Sasa wakina Kajala bado wale ni watoto wa Uswazi ambao wanapendwa wanaume wenye 200 200. Sasa Harmonize kwa kuwa bado ni mshamba wa mapenzi, anapenda wanawake wenye makalio. Konde Boy ndio maana anababaika na wanawake wenye makalio. Huo ni ushamba, ile nyimbo huo ni ushamba. Hiyo nyimbo umejimbiwa wewe. Muangalieni kaka yako Diamond, angalieni wakina Alikiba, angalia Rayvanny, angalia Mbosso. Harmonize ni msanii mkubwa, anaimba, yuko vizuri, ana hela, kila kitu kakamilika. Ila kwenye mambo ya mapenzi ana ushamba. Wewe unamrudia nani tena sana nani? Kajala.
Wataka useme kwamba wewe shetani, wanawake wenye makalio wewe hauwapendi.
Mimi na mwanamke mmoja anaitwa Rai. Rai ni Ni Rai, ni mweupe, ni mzuri, ana shepu.
Ndio mwanamke wako.
Na nikienda naye duniani kokote anakubalika. Siwezi kuchukua ni mwanamke ni makalio kama Kajala nikakaa nao. Kajala ni mwanamke wa kukustarehesha sawa, sikatai ni mwanamke. Lakini ukishakuwa star mkubwa, Kajala wale ni wa kuwapiga kimya kimya na kuwaacha.
Wataka useme nyama nyama ile kwako haikufurahishi.
Ile minyama wanapenda maskini. Wewe jaribu kuchunguza watu duniani wenye matajiri, mastar. Ushawahi kuona mtu ana mwanamke mwenye shepu? Wapi na wapi? Mwanamke mzuri ni mwanamke ambao yuko kawaida, analingana kote. Haya, nataka nikuulize swali. Duniani Misi mikalio mikubwa, na huyu aliyomwacha mikalio mikubwa, na huyu anamtaka kumtafuta mikalio mikubwa. Nataka niwaambieni, mwanamke yoyote mwenye mikalio mikubwa uswaza anaopika machapati, nendeni kwa Harmonize, akiwaona lazima na nyinyi atawapenda kwa kuwa bado ni mshamba wa mapenzi. Hey, narudia tena Baba Rabi.
Wa uswazi hao.
Narudia, kama we ni mwanamke unapika chapati, ni wa Uswahilini, unachota maji, unashona cherehani, unajijua una mikalio mikubwa, uongwi. Harmonize kwa kuwa bado ni mshamba wa mapenzi, akikutana wewe atakupenda, atakutangaza, bado ni mshamba wa mapenzi. Kama unajijua wewe ni kama mwanamke kembamba, hauna shape, nenda kwa nani? Kwa Diamond atakukubali. Diamond shape kuona kaigiza mwanamke mwenye mshape, tumwangalie Zuena, ana shape. Sio kusema eti ana. Yaani wale ndio wanawake wazuri. Ah, tunamwangalia nyimbo ya Jeje Mabapu Jeje Baby. So unaona iko kawaida. Hamisa wako kawaida. Konde Boy bado ndo ana ushamba wa mapenzi wa wanawake wenye makalio. Kila mwanaume duniani mapenzi tuliyafanya, ila tunaoelimika tukawa mastaa tunatembea na wanawake flati. Wale wanawake hata ukimkumbatia hivi unamiminya zidude. Alafu wanawake kwenye makalio, kwenye pachupachu waga wamekuanguka kuanguka, wanatoaga harufu. So tu sina na waelimisheni watu, kwa kuwa mimi ndo kipindi sijawa star nilikuwa master wa kutembea na wanawake. Kwa hiyo wanawake kama hao wanakuwa sio. Waangalia Opa. Opa kipindi cha nyusa alikuwa na mzigo. Kwa hiyo ndio hivyo Harmonize, ili uendelee, achaneni wanawake wenye makalio makubwa. Acha kabisa, utafilisika. Sio wazuri wale, tafuta modo ukakae naye.
Bana, maneno ya shetani wa Yanga anakwambia Harmonize, achana na wanawake wenye makalio makubwa watakufilisi, yatapasuka. Unaweza ukaacha comment yako, unaweza kwenda sawa. Shetani, shukrani.